من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. صدق الله العظيم.
Amesema kweli Mwenyezi Mungu. Asante sana Sheikh Hassan Mtulila kwa Qurani fupi tamu imeeleweka. Sasa tafsiri Sheikh Hamid Masud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Karibu Sheikh Hamid Masud Jongo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Mheshimiwa mawaziri mliokuwepo, pia waziri wa mambo ya ndani, itifaki imezingatiwa kwa waliobaki. Tafsiri ya aya zilizosomwa ambazo ndio zenye munasaba wa shughuli hii ya saum na Idi. Aya zinaendeleza mpango maalumu ambao Mungu anautaka uwe kwa watu ambao ni Waislamu. Mwezi mzima wamefunga, wanatakiwa waendeleze yale aliyoyapanga Mungu ya uhusiano mzuri baina ya watu wa dini tofauti. Na ndio maana kulazimishwa kwa funga tumepewa na kigezo cha wenzetu waliotangulia, nao ni Wakristo. Hapa katika shughuli yetu wapo Wakristo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni Mkristo. Mungu anaposema nyinyi waumini mmelazimishwa kufunga Ramadhani kama walivyolazimishwa wenzenu waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu, maana yake tunaunganishwa kiuhusiano mzuri baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na hasa Wakristo ambao kikawaida tunaishi nao, na hata jema walilolifanya Mungu ametaka tuliendeleze, nalo ni kufunga. Na bahati nzuri wao wanamaliza kufunga Kwaresma, sisi tunaingia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, kama ilivyofardhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu ili na nyinyi mpate kuwa wacha Mungu kama wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh Hamid Masudi Jongo kwa tafsiri.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.